Mama ntilie pale Manzese darajani, anawapia anapogeuza chapati anapojisikia. Kipa Junior alikuwa anageuza chapati, anageuza, ana drive, anaweka shoto. Balaa nusu. Kuna mtu anaitwa Faina Sufi, Fabulous.
Jamani, mimi ndio mwenye ndoa yangu.
Faina Sufi, Feitoto, Tanzania Finance, Zanzibar Finance.
Jamani, niachie mimi ndio mwenye ndoa yangu.
Faisal man of the match.
Mimi ndio mwenye ndoa yangu.
Leo kafunga bonge moja goli.
Jamani.
Faisal fantastic. Leo Azam walikuwa hawajacheza mwezi mzima, lakini Yanga asipata matokeo.
Jamani, mwana timu ya dunia.
Walikuwa bora. Kuna mtu mmoja anaitwa Yahaya Zaidi, mzaliwa Magomeni, Mswahili mwenzangu, kapasuka kichwa, damu zinavuja, mwanaume wa shoka, akasema mimi sitoki, niko tayari kufa uwanjani.
Malizia Yahya Zaidi Omari. Brazilian Masne. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtoto Magomeni, Yahaya Zaidi Omari, what a player.
Kweli kabisa. Ndio baba. Ndio baba.
Unajua
Ndio baba.
Wewe kutolewa nafasi ya pili, furaha ilionayo licha ya kutoka nafasi ya pili wewe Azam FC kuingia bali, hujali wala nini?
Dokta chambua mpira, acha chambua mpira. Mimi furaha yangu ni hawa vinyunyagwira kufungwa mdomo leo.
Na timu bora.
Bao nzuri na leo Faisal
Na timu bora kama hii.
Wamefunga na timu bora.
amepata
Unaona timu kama hii
Na kawatoboa.
Faisal leo alikuwa kuna ubora wa asilimia 65 tu.
bora.
Kama angekuwa una asilimia 75 au 80, kwa sababu gani? Dribble rate ya Faisal ilikuwa 10 over 10. Accuracy pass alikuwa pasi 89 ambazo ni accurate pass. Performance wise ilikuwa 89.9 kwa eneo la mbele, lakini amegusa mpira kwa eneo la 14 zone, maana eneo la hatari la hawa Yanga mara 17, na ametengeneza chance tatu za magoli za wazi na mbili ameweza kuconvert kwenye goli moja, amefunga Faisal. Faisal Sufi amezaliwa mpira. Wazungu wasema kuna kwa Kigoma wasema hivi, Faisal Sufi is a man to show, is a man to show, is a man of the show. He was born to play. Amezaliwa na mpira, amezaliwa kucheza, na leo ameonyesha nini maana mpira. Faisal Sufi amewafanya vibaya sana. Pacome amepotea leo, umeona leo Sinani kapotea, Mudathir haya kapotea, kila mtu kapotea huyo. Huyu ndio Faisal tunaambia ni bonge la mchezaji na nitafanya figisu azoweza msimu ujao tuwe Simba huyu.
Dr. Mo, ulikuwa unasikia mara kadhaa, pengine ulikuwa unasikia mara kadhaa Dr.
Unaharibu blaza, nasema unaharibu.
Mo, unasikia mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa nikachagiza ushindi huu Azam.
Tena leo katika watu ambao wamewabeba leo Yanga wamebebwa sana, wamebebwa mno na referee. Kipre Jr, Kipre Junior amechezewa alafu zaidi ya mara tatu, ameguswa contagious zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo, referee ameweza kuzuia, hajatoa red card. Maamuzi mengi amewafavor Yanga kuliko Azam. Azam amenyongwa sana leo, na leo alikuwa anaweza kushinda goli karibia 4. Yaani kwa Yanga, kwa Azam hii ilikuwa anaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5 basi tu. Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yahya Zaidi. Yahya Zaidi ni man lover show. Yaani kuna quick transition kwa katikati. Tunasema tunazungumzia phase ya transition to attacking. Very quick. Ana react haraka akiwa hana mpira. Ana react haraka akiwa anashambulia. Kuna eneo la juu very fantastic. Unaona namna ambavyo walikuwa wachanganyikiwa. Pacome Zouzoua pamoja na Ki Stefan. Hawajui shape gani waiunde eneo la mbele. Yahya Zaidi akamwambia mimi nipo mtoto Magomeni. Nimezaliwa kula urojo na ukwaji. Leteni tucheze mpira.
Dokta, wale wanaosema namna ambavyo
Baada ya leo ushindi wa Azam kuonekana inaweza kawa ni sababu ya Simba Sports Club kuweza kurudi tena kwenye mbio za ubingwa ligi kuu NBC.
Yes, of course, mbio bado zipo kwa sababu kama leo wangekuwa wameshinda Azam, Yanga wangeshinda leo, ina maana bado gap lingekuwa la point 7. Lakini leo baada ya kupunguzwa na timu bora Azam, ina maana gap libakia point 4. Yes, ina maana tumemwombea mabaya kule mechi miwili. Katika mechi mbili na sisi tumo. Unaelewa? Kwa hiyo bado mbio za ubingwa Simba kama Simba tunazo na tuna wao.
Tunazo.
Yes, msimu huu ni wa kwetu kuchukua ubingwa. Na namna ambavyo sisi, mimi ni huwa sija sana kuna mechi za Yanga. Nadhani huwa unionagi. Lakini leo nilijua Yanga inapasuka. Ndio maana nikavaa jezi yangu ya Simba kabisa ya Mbet hapa, nikaenda kuwashangilia Yanga, kuwashangilia Azam iliyo bora ili iweze kunipunguzia huyu speed na wao wamefanikiwa.
Sisi tumevaa na sisi tumevaa Mobutu Boto.
Mwalimu Yusuf Davo pamoja na Bruno Ferri leo walikuwa ni man of the match. Namna ambavyo walikuwa wanaishape ile quick left defense, shape yao nzuri, namna ambavyo ya kuzuia. Walimjua kama Pacome ni hatari kuna eneo la press ya juu, wakamzua Stefan ndio driver wao mkubwa, namna gani ya kuwa press na kuwazuia. Mwalimu Dabo Yusuf akaja na mpango kazi wa kuwa destroy hawa Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz, wasicheze mpira wao, manake wasiwe free kucheza mpira ambao wanauzoea. Ina maana wangewafanya wao wawe free katika comfortability zone, ina maana wangeweza kufanya kile ambacho wamezoea. Lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu Dabo amekuwa bora sana kuna mfumo.
Tactically ameweza kuwadhibiti Pacome pamoja na Aziz Ki wasicheze mpira wao. Muda mwingi ambao walikuwa wanashika mpira walikuwa wanafika mguuni. Hiyo ni njia bora sana kuwazuia wachezaji hatari kama hawa, kuwa press ile, kuwa press watoke kwenye eneo lako kuja kwenye eneo la juu. Hata build up phase ya Yanga leo ilikuwa sio bora. Build up phase ambayo ilikuwa mara nyingi unaizoea ni kuanzia kwa mtu kama Didier Diarra goalkeeper, lakini unaona leo Didier Diarra kutokana na ile counter attack to press alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long balls. Pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Yusuf, Faisali man of the show, wanamrudishia Kipe JR, Kipe Junior kutoka kwa Yaya Zaidi. Wao jukwani, sisi huku Dr. Mohamed Hamis na Kanga Chips tuko. Ya leo mpira ulikuwa mtamu sana, kama vile mpira wa CAF Champions League
Mwelekeze kwa mchambuzi. Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni Khalid Aucho the Tank na Pacome Zouzoua, hichi kilichotokea leo kinaakisi kauli hii?
Kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam anani Yanga. Na maana homework yake ameifanya vizuri. Unapokuwa unakutana na timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe na shida kwa eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mpira mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika. Kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo la karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu. Maana yake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kuna eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark vizuri. Ile man to man marking leo ulikuwa unaiona. Watu walikuwa wafanye zone marking peke yake. Walikuwa wanafanya box to box marking with man to man marking na sio eye marking, contact marking. Wow, good. Kuna eneo la nyuma walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake mpira ile ya kufa miwili leo pia Ki Stefan ameshindwa kuitumia, lakini mpira ya kona pia ameshindwa kuitumia. Maana yake walikuwa bora sana leo.